Mtazamaji, raundi hii Zakayo asiposhuka sijui atashuka lini. Polisi jijini Nairobi, ama ukipenda kamanda wa polisi jijini Nairobi Adamson Bungei ameweza kukubali maandamano aina tatu kufanyika jijini Nairobi mnamo tarehe 12 Julai mwaka 2023 siku ya Jumatano, maandamano yote yakipingana naye Rais William Samoei Ruto wakiongozwa naye Baba Raila Amolo Odinga pamoja na maandamano mengine mawili. Je, ni maandamano magani haya? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinajitahidi kuweza kukusogezea maandamano, yani kukusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Kituo hichi ni cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, na itakuwa ni makosa makubwa kabisa iwapo sitaweza kuchukua fursa hii kuweza kukupigia ni shukurani pamoja na kuweza kukurudishia ni shukurani kwa kuweza kupiga subscription na kuweza kujiandikisha kama mwanafamilia wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Na ewe ambaye ni mgeni hapa ambaye bado hujaweza kupiga subscription, ingekuwa ni vizuri kabisa mtazamaji uweze kujikatia nafasi mzuri ama uweze kujikatia tikiti mzuri kabisa ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa. Cha msingi tu ni kuweza kupiga subscription alafu uweze kubonyeza kengele. Karibu tuweze kusonga. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, wiki hii Zakayo asiposhuka sijui atashuka lini. Raundi hii Rais William Samoei Ruto asiposhuka sijui atashuka lini. Asipolegeza kiburi cha kuweza kuwapuuza Wakenya sijui atakuja kulegeza lini, kwa sababu raundi hii siku ya Jumatano maandamano mara tatu, na polisi ambaye ni Adamson Bungei ameweza kukubali maandamano hayo. Maandamano hayo yatakuja kutatiza usafiri jijini Nairobi. Hakuna mtu ambaye atakuwa anapita kuelekea kazini kwa sababu maandamano yatakuwa. Shughuli jijini Nairobi kama vile za kibiashara, wawekezaji ambao wameweza kutoka nchi za ng'ambo zitakuwa zinafungwa biashara hizo. Waleo nchi za ng'ambo zitakuwa zinaangalia jinsi ambavyo maandamano yanaendelea nchini Kenya aina tatu. Karibu niweze kukupakulia jinsi ambavyo unaona hapo, 3 major protests to take place on Wednesday. Umeona mtazamaji, Kenyans should prepare for a major disruption on Wednesday, July 12, as the nation anticipates 3 significant protests across different sectors. These demonstrations are likely to have considerable impact on day-to-day operations. Umeona mtazamaji, Wakenya wanafaa kujiandaa kwa maandamano aina tatu. Sio Wakenya kwanza. Zakayo anafaa kujiandaa kwa maandamano aina tatu siku ya Jumatano. Na unajua maandamano yakiwa yanafanyika hapa nchini lazima kuna impacts. Zile vitu ambavyo hutokea kama vile wale wawekezaji wa Hindi, wazungu wenye wanafanya biashara hapa nchini watakuja kufunga. Na unajua wakifunga, hiyo ni generation of revenue kuelekea kwa serikali. Vitu kama hizo zinafaa kufanyika ndiposa Bwana Rais William Samoei Ruto aweze kufanya nini? Kuwasikiliza wananchi, ndiposa aweze kuona mambo yameweza kukaa magumu zaidi. The occurrence of these simultaneous events can be attributed to the disillusionment felt by Kenyans regarding the soaring cost of living and the contentious tax hikes. Umeona mtazamaji, kitu hichi ama maandamano haya aina tatu yanakuja kusababishwa na gharama kubwa ya maisha hapa nchini. Mahindi, sukari imepanda juu, pamoja na ushuru tax ambao bwana ameweza kuwawekea Wakenya tax ingine si mchezo. Tax ingine si mchezo. Unakuja kulipia nyumba ya bei nafuu, nyumba yenyewe hujui kama utakuja kuishi mtazamaji. The strike notice issued by various key stakeholders are expected to paralyze the transport sector, forcing Kenyans to seek alternative means to Head to work. Umeona? Mpaka hao watu wa sekta ya barabarani, magari, Jumatano kama unayo safari tafadhali itabidi uanze kusafiri mnamo siku ya Jumanne. Jumatano hapata kuwa na magari kwa barabara. Umeona mtazamaji? Maandamano ya kwanza, Taxi Association protests. Maandamano ya kupingana kabisa na ushuru, yani taxi. Umeona mtazamaji? Taxi, sio tax, taxi. Taxi hailing apps announced a nationwide strike on Wednesday, July 12, over various issues ailing the transport sector. The leadership of the Taxi Hailing Association highlighted several key concerns that they seek to address, which include insecurity. Taxi wanasema kwamba insecurity, utovu wa usalama, escalating fuel prices. Fuel imeweza kuongezwa VAT kutoka asilimia kumi na, yani asilimia 8 hadi asilimia 16. And the pay rates set by digital companies. Umeona vitu ambavyo vitakuja kuwafanya vitu vitatu. Maandamano ya kwanza ya taxi, kitu ambacho kitawafanya waandamane ni moja, insecurity, utovu wa usalama. Mbili, escalating fuel prices, bei ya juu ya mafuta ya petroli. Tatu, pay rates set by digital companies. Ha? Ule yani rates ni ushuru ama nini? Kuna zile amount of money zenye wanatozwa zimeweza kupandishwa, kitu ambacho kitawafanya Taxi Association kuweza kuandamana. Maandamano ya pili, hiyo ilikuwa ni maandamano ya kwanza. Bado hatujamalizana na maandamano ya kwanza. Maandamano ya kwanza ya taxi, a strict warning was also sent to all taxi hailing drivers to keep their cars off the road during the strike. The leadership urged that the strike would continue until their demands were met by the government. Umeona? Wahudumu wa taxi maandamano yao yatakuja kuendelea mpaka siku ambayo serikali itakuja kuangalia mahitaji yao. Hayo ni maandamano ya kwanza. Maandamano ya pili, PSV protests. PSV, nani elewe PSV? Hizi matatu, hizi Nissans zenye zinafanya hapa nchini, zenye zinasafirisha wananchi kuelekea kazini, yaweza ikakuwa ni ruti ya Nakuru Nairobi, Nakuru Kisii, Nakuru Kericho. Hizo PSV. Umeona? Nissans wameweza kutangaza maandamano siku ya Jumatano. Nilikuambia Jumatano ni kubaya. Jumatano Zakayo asiposhuka, sijui atashuka lini. On June 21st, 2023, Public Service Vehicles PSVs issued a 21-day strike notice over the mandatory retesting exercise conducted by the National Transport and Safety Authority NTSA. The deadline is set to lapse on Wednesday, July 12. PSV walikuwa wametoa strike notice kwamba kuna hizi test ambazo wanafanyiwa kila wakati na NTSA, wanapingana nazo. Supported by the long distance drivers and boda boda operators, the PSV operators urged that the mandatory retesting was punitive and aimed at frustrating motorists. Umeona? Bodaboda nao wameweza kuingia kati, mtazamaji, nao wanaandamana. Long distance drivers au watu wa trucks hizi kubwa kubwa nao wameweza kuingilia kati. Wanasema kwamba hii retest ambao wanafanyiwa kwa barabara, it keeps on repeating yenye wanafanyiwa kwa barabara kutoka kwa tume ya NTSA, wanasema kwamba inawatesa, it is punitive, inawatesa and inawaumiza hawa madereva. Umeona mtazamaji? They sought to be involved in the decision-making process in a bid to guarantee positive changes within the sector. Umeweza kuona mtazamaji, wanataka kwamba waweze kujumulishwa kipindi ambapo sheria zinaundwa za barabarani. Hayo ni maandamano ya pili ya PSV protests. Ya kwanza ilikuwa ni tax protests, ya pili PSV, ya tatu baba yao ya Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga. Na raundi hii sio maandamano ya kawaida. Raila Odinga atakuwa anaongoza maandamano Nairobi, Karua awe Mount Kenya, Kalonzo awe upande wa Ukambani, tukuje yule mwenye Peter Kinyua atakuwa upande wa Meru, viongozi wote wengine, Anyang' Nyong'o atakuwa upande wa Kisumu. Yaani magavana wote wa Azimio wameweza kusema kwamba maandamano ya Wednesday haitakuwa mchezo. Azimio protest. During the Saba Saba demonstration, Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga announced the nationwide protest that will continue his clarion call for civil disobedience. He warned the Kenya Kwanza administration that issues such as punitive taxes and the high cost of living were non-negotiable. Mona, Bwana Raila Odinga aliweza kusema kwamba maandamano yake yatakuwa ya nationwide na yanatokana na mambo na tax, punitive tax, tax ambazo ni za juu pamoja na high cost of living ambayo aliweza kuwadanganya Wakenya atateremsha, hajawahi teremsha hadi wa leo. While making his remarks, the opposition leader Raila Odinga rallied behind the push to collect 10 million signatures, a statement which drew criticism from the Kenya Kwanza leaders who urged that the signatures could not kick out President William Samoei Ruto from office. Kwa kejeli tu wanadharau huu mchakato wake Raila Odinga wa kuweza kukusanya sahihi. Watakiona tu. Azimio Principal Martha Karua, however, clarified that the initiative was intended to serve as a tally of Kenyan citizens who support anti-government protest across the country. Umeona mtazamaji? Martha Karua yeye aliweza kusema kwamba hizi sahihi ambazo wanakusanya ni za kuweza kufanya nini? Kuweza kuact kama evidence kwamba Wakenya wameweza kuchoka na wana support maandamano ili ushuru uweze kuteremshwa, ili gharama ya maisha hapa nchini iweze kuteremshwa, ili Wakenya waweze kupata ajira, ili mama mboga aweze kujaliwa kwenye serikali, ili vijana wa bodaboda nao waweze kupata kazi, ili zile promises ambazo Rais William Samoei Ruto anaweka za uongo ziweze kufanya nini? Ziweze kutimizwa, ili IEBC servers ziweze kufunguliwa, tuweze kuona ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita, ili Juliana Cherera 4 waweze kurudishwa kazini, ili ya 10 ule mchakato wa kuweza kufanyia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini IEBC uweze kuonekana kwamba ni haramu. Mchakato upi ambao IEBC unafanyiwa marekebisho? Wanateua makamishena ambao watakuja kuchukua nafasi ya kina Juliana Cherera pamoja na Chebukati. Umeona mtazamaji? Je, maoni yako ni yepi baada ya maafisa wa polisi jijini Nairobi kuweza kukubali maandamano aina tatu? Aina ngapi? Tatu. Moja, tumeweza kuona taxi protests. Mbili, PSV protests, Nissan. Tatu, Azimio protest. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako. Wewe unaona kwamba raundi hii Zakayo atashuka? Na ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kushare, tafadhali uweze kushare kutoka eneo ambalo unatupata. Uweze kutuambia kama unatupata kutoka Machakos, Kakamega, Kisumu, Kisii, unatupata kutoka Nairobi, Amerika, Tanzania, Uganda. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kusema nasi. Narejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Cha msingi tu tafadhali uweze kupiga subscription.